Kutokana na majeraha ya risasi aliyopata wakati wa maandamano yaliyofanyika Jumatano katika kaunti ya Migori. Mwanafunzi huyo wa shule ya upili alipigwa risasi kwenye paja. Marehemu anaripotiwa kuondoka nyumbani kwao katika kijiji cha Oruba asubuhi kuelekea mjini, huku maandamano yakiongezeka. Familia yake sasa inataka uchunguzi ufanyike haraka ili kubaini chanzo cha kifo chake.
Jina naitwa Barack Ochieng. Leo tuko na huzuni sana kuhusu mtoto wetu mwenye ameaga. Alipigwa risasi, ni mwenye alikuwa anapita tu kwenda shughuli zake na kukutana na maaskari, hapo ndio alipata hiyo majeraha. Alipokuwa anapita ni kama kuna wenye walikuwa wanarusharusha mawe na yeye alikuwa anapita tu, huyo askari akaachilia risasi kwake. Hapo awali alikuwa anaendelea vizuri na kufika level 4 tukafika akaanza kutibiwa, hapo ndipo aliaga. Na sasa tuko na huzuni sana sana kwa serikali. Hii kitu yenye inaendelea si vizuri, hata maneno yenye inatamkwa na viongozi wengine kama huyu mbunge wa Kuria West vile aliongea juzi ati kuanzia leo mwenye atakuwa anaandamana atakutana tu na marisasi. Hivyo ndivyo hao maskari walifanya, akaua huyu brother yangu. Sasa tuko na huzuni sana.
Na shughuli za masomo zilitatizika katika shule ya msingi ya Juhudi kaunti ya Lamu kufuatia mashambulizi ya kigaidi yanayoshuhudiwa katika eneo hilo wiki mbili.